Tutashinda tukiwa nawe, tutashinda.
Nikiwa nawe nitashinda, nikiwa nawe nitashinda.
Wewe watosha kwa maisha yangu, nikiwa nawe nitashinda.
Nikiwa nawe nitashinda, nikiwa nawe nitashinda.
Jemedari, nitashinda nikiwa nawe, nitashinda.
Nikiwa nawe nitashinda, nikiwa nawe nitashinda.
Bwana mabwana, Nikiwa nawe nina baraka, nikiwa nawe nina uponyaji.
Nikiwa nawe nitashinda, nikiwa nawe nitashinda.
Ya Mungu, sema nami leo na sauti yako mbele za Bwana. Bia sema nami Bwana, mwenye enzi na uweza, mwenye rehema na neema Bwana. Sema nami mtakatifu wa Israeli, sema nami mwenye enzi, sema nami Bwana, nakupenda, nakuabudu Bwana Yesu, nakutukuza Bwana. Shuka na nguvu zako na moto wako na uweza wako siku ya leo Bwana. Yeah. Nakuhitaji wewe Muumba wetu, nakuhitaji wewe nguvu yetu, nakuhitaji wewe msaada wetu. In the name of Jesus we love you. Nakupenda mwenye enzi, nakupenda mwenye ufalme, nakupenda mwenye kibali, nakupenda mwenye uzima, nakupenda mwenye neema na neema. Baba tawala, Yesu tawala, Roho Mtakatifu tawala, Roho wa uzima tawala, Roho wa amani tawala siku zote. Ee Bwana. Ashengaye angalea, ashengaye angale, ashengale angaya, ashengaye ngaya, ashengaya, ashengale anaya naya, ngaye anaya, ashe, ye, ashe, anaya nanaola, ashe, naya, ashe, nale, naya, ashe, nale, anaya, nana, shengaye, ashe, naya, ashe, nale, naya, ashe, nale, naya, nanaola, ashe, nale, naya, ashe, nale, naya, ashe, nale, naya, nana, ashe, ngale, ashe, naya. Mabudu Bwana. Elale. Sasa the King of Glory. Anasema tafuta na mwabudu. Baba, tumekuja kuabudu. Ashe nale nangaya, ashe nale nangaya, ashe nale nangaya. Oh, my soul, nangaya na she, my soul,
Enarikino emene ninye enara mikinyu.
oh,
Maisha
engari, my soul,
enarikino. Maisha Enkai enashe.
engaya
Maisha entarikino.
Maisha.
Maisha Enkai enashe. Maisha. Entarikino. Enene ninye. Anara mikinyu. Maisha entarikino.
Tiga wari mwena wakwa kendo herera thũ cia ngoro yakwa ingĩciahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo njone wega. Tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa ingĩciahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo njone igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũno. Igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa.
Iyũire gĩkeno.
We love you, Lord. Nakupenda Mungu wetu, nakuabudu wewe, nakutukuza uliye msaada wetu, uliye nguvu yetu siku zote. Nasema ni asante Bwana, pokea sifa na utukufu wote, adhama zote Bwana, uliye msaada wetu, uliye weza wetu wewe. Nakuabudu Bwana, nakuinua tena kwa utukufu wako na msaada ulio tena upatikana kwako Bwana siku zote. Asante kwa nafasi umetupa ya kuwa hai na kutumika siku zote katika ufalme wako Bwana. Bwana pokea sifa, Bwana pokea sifa, Bwana pokea sifa, Bwana pokea sifa. Na kuabudu wewe, na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana. Sharabayara. Unaweza Bwana, kwa msaada wako tutaenda mbali, na kwa msaada wako tutashinda siku zote. Asubuhi ibada ya leo gatunene mapenzi yako yatimie katika maisha yetu Bwana. Shukrani Bwana, vita ya kiroho tusaidie kupigana, simamisha utudhibitishe siku zote Bwana Mungu unastahili. Asante Bwana, kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Mtu aseme amen. Pigie Yesu makofi mazuri na vigelegele.
Danieli 3 mstari 25. Danieli chapter 3 verse 25. Daniel chapter 3 verse 25. Tembea maombi yasiki. Akajibu akasema, tazama, nimeona, naona watu wanne na wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake ule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, na akisema, Shadraka, Meshaki, Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Amina na manabii na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja nao wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala sura zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akaokoa watumishi wake waliomtumainia, akaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao wasumike Mungu mwingine, wasumikie miungu Mungu mwingine, wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonekana neno lolote lisipokuwa juu ya huyu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, watakatwa vipande vipande, watawekwa pale na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakusha Shadraka, Meshaki, Abednego katika wilaya. Turudi pale tulianzia, weke kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nakufundisha. Hebu kabla tena tusome kitu kingine. Tusome pia maana tulisoma Sunday, Isaiah 43 verse 1. Isaiah 43 verse 1. Isaiah 43 verse 1. Isaiah 43 verse 1. Kwa Kiswahili. Lakini sasa Bwana aliyekukuru ya Yakobo aliyekuumba, Isaya asema hivi, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, uwe wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto utateketea, wala mwali wa moto hautakugusa. Haya tulisoma hapa pengine Jumapili tena Mitume 28. Nataka kufundisha kitu yetu kwamba the fourth man. Sema the fourth man. Sema mtu wa nne. Sema the fourth man. Sema the fourth man. Hiyo sauti yako haijaokoka. Sema the fourth man. Sema mtu wa nne atatokezea katikati ya vita vyangu. Sema mtu wa nne atokezea katikati ya vita vyangu. Haijalishi nitakuwa wapi, lakini atokezea. Amen. Yeremia akaambiwa na Bwana hivi, watapigana wewe hawatakuweza, maana mimi nitakuwa na wewe ili nipate kukuokoa. Watapigana wewe hawatakuweza. Mungu alijua kuna watu na kuna mashetani hupigana watu, akatoa warning kabla vita haijaanza, akasema hakika utakuwa na magonjwa lakini nitapona, utakuwa na madeni lakini nitawalipia. Kila kitu Mungu alijua kabla dunia haijaanza ama hujaumbwa. Unasikia nabii Isaya aje, utakapoingia katika moto haitateketea. Alijua watu watainua mioto, watu waliodhania ni watu wazuri. Asubuhi ndio nasema ya kwamba Zaburi 66 verse 12 akasema ya kwamba ulitupitisha katika moto na ukaacha watu wakapanda kwa miguu yetu, lakini wewe ulituokoa ukatuweka mahali palikuwa na utele.
Sikia nikwambie, haijalishi moto utakayekuja, tunaanza moja. Moto ukija hatutaugua, maana Bwana atatuokoa na kila moto, maana Bwana atatuokoa na kila vita. Watu waje wajipange, wasijipange, tumepewa jibu moja ya kwamba ukienda kwa moto kuna njia ya kutokezea, ukienda kwa maji, hata Nuhu wakati wa maji haikumbeba. Bwana akamwambia anda safina, ukaingia wewe na nyumba yako. Na Nuhu vile ng'arika iliongezeka, ndivyo Nuhu alipanda macho. Sikia nikwambie, haijalishi leo mambo umeona wala kupitia, nina jibu moja kwako, hata ikija Roho wa Bwana hatakuinua juu, hatakuweka juu. Sema amen. Utakapoingia katika moto, alijua pendwa. Sikia nikwambie, kuna vitu kwa Biblia ukisikia inakuwa kama movie, si kama hata inakaa kama si ukweli. Imani mfalme anasema ya kwamba yule ambaye hatalemea kinyango na andaa moto. Wanaume watatu wakamwambia, mfalme uishi milele, lakini amri yako hatasikiza. Akasema ya kwamba mfalme akasirika, akasema ongezea mara saba. Sababu wamesimama na moto inaongezewa. Mara ya kwanza wamesimama, mara ya pili hawana hofu. Kwa nini? Wajuae Mungu wao watakuwa hodari, watafanya mambo makubwa. Wajuae Mungu wao hawatingisiki, hawaogopi. Hata Namanga, hata Kenya ikainuka ni ahadi. Wajue Mungu wao watakuwa hodari, watafanya mambo makubwa. Haleluya. Sema mimi ninajua Mungu wangu. Sema mimi, ongea ongea. Sema mimi ninajua Mungu wangu, nitafanya mambo makubwa Afrika, nitafanya mambo makubwa kimataifa. Sema mimi najua Mungu wangu. Haleluya. Anasema ya kwamba akaweka moto mara saba, lakini jamaa wanajua wako na ahadi. Ahadi gani? Hata ukiingia kwa moto haitakuteketeza. Ambia mfalme, hata ukiweka mara 100 tuko na ahadi, hatutaogopa. Tuna habari njema. Habari gani? Katikati ya moto itatokezea, nitaingia, nitatoka nikiwa imara. Jamaa akafungwa, wakatupwa ndani, wakawa na wasiwasi, wanajua Mungu wao, wanatumainia Bwana. Ni kama mlima Sayuni watatingizika. Sikia mpendwa, endelea kutumainia Bwana licha ya vita, hata chuki, usikaogope. Haleluya. Mfalme amesema ongezea mara saba. Jamaa wakafungwa, wakarushwa ndani. Wanajua sisi tuna ahadi ya Bwana, hatuna wasiwasi, hatubabaiki sisi, hatutikisiki sisi, tuna ahadi ya Bwana, na aliyeahidi ni mwaminifu, atatimiza. Aliyetutoa Babeli akatoa Yerusalemu, akatuleta Babeli. Unajua sisi tulipewa ahadi gani? Msikabuni Mungu mwingine ila Waisraeli wakatimiza neno Bwana aliyowaambia. Wakasema ya kwamba ile tauni ikawaka. Jamsikia kile kilifanyika, wale watu ambaye waliwarusha wakasema ya kwamba moto ikawaramba, lakini kazi ya moto iliyofanya katika Shadraka, Meshaki na Abednego kukata minyororo, Jamaa wakawa wako ndani wanaimba, usiogope, hata mitego watakuwekea haitakunasa. Usiogope, hata maneno watakaongea haitafika kwako. Bwana atahakikisha amenyamazisha maadui zako, aidha usiku aidha mchana. Ile kaburi walitaka ukaingie na kuletea habari njema, wataingia wao. Ile shimo ambao walipanga ukaingie na kuletea habari njema, wataingia wao. Maana Bwana atatuma watu wanne, atakuja kuniokoa. Maana Bwana atatuma watu wanne, atakuja kunitetea. Sema fire, sema fire, sema fire. Haleluya. Aina Bwana anasema ya kwamba wako wanarukaruka, wanatembea hata watoke. Sikia nikwambie, usiwe haraka wakati Bwana anakupigania, usiwe na haraka. Elijah anaambia manabii wabo, Bwana ameenda aidha safari, amelala, mwamosheni. Elijah alijua miungu ya bahari haina uweza. Elijah akawa arwadhi yake. Wakati wa Elijah walipofika, akawaambia nikaribieni, akaita moto ukashuka. Alijua Mungu wake halali. Haya ni safari mahali ambao utaona vita imeinuka, simama imara, utamwona Bwana ayekutetea. Ametokezea, anakaa mwana wa Mungu. The fourth man may appear in your life. The fourth man may appear in your battle. The fourth man, mtu wa nne, mwana wa Mungu atokezee kwa hiyo nyumba yako, atokezee kwa hiyo moto amekuweka na aje utunze na kuhifadhi. Natangaza mtu wa nne hii mwaka akuongoze. Ukipanda gari fika salama, ukipanda ndege mtu wa nne akuongoze. Hatutaogopa hata dunia inapotetemeka, hatutaogopa hata wachawi wanapounganika. The fourth man will appear. The fourth man will appear. The fourth man will appear. Hallelujah. Sema mtu wa nne, sema mtu wa nne, sema mtu wa nne, sema haijalishi ile simu ataniweka, mtu wa nne atakuja na kunipandisha. Sema haijalishi chochote kilichopangwa, mtu wa nne atakuja na kuniokoa na kunipigania na kunitetea. Hey, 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 hey. May for the man appear to you tonight and declare, today and declare, may for the man appear in your business, hiyo biashara yako, mtu wa nne atokeze, apige teke roho ya hasara, apige teke hiyo nyumba yako, mtu wa nne atokeze, apige teke hata magonjwa. Alipokuja asubuhi, mtu wa nne, wakati wanafunzi wamekesha usiku mzima, hakuna samaki. Alipokuja mtu wa nne akasema, tupa nyavu yako kilindini, mambo yakaanza utaendeka hata ukikwama. Mtu wa nne aje kwako kama msaada, atumwe kwako. Haleluya. The fourth man alikuta wanafunzi wake asubuhi. Nikwambia dada mwingine alienda Australia, Saudi Arabia, akateswa akateswa. Katika siku moja asubuhi anaamka kuosha huko, Akatokezea pastor wake na suti nyeusi. Alipotokezea na suti nyeusi baba pastor wake akamwambia ingia nyumbani, ingia nyumba, chukua vitu vyako unaenda. Akamwambia hapana, watu wanakula hapa, wataniuliza, watanifanyia. Akamwambia hapana. Akamshika mkono akaingia ndani. Alikuwa anashuhudia kanisani kwao, akasema alipita watu wanakula na kunywa, akapita hapo. Akapita hapo. Walipopita hapo akamwambia kwamba akafika, akaingia ndani, akatoa marumu na mabagi, akatoka watu wanakula hapo kwa table room na wamuoni, hawamuoni. Baba pastor akamshika mkono, hawamuoni, wanaenda. Akatoka nje akakuta taxi. Pastor akatoa pesa akamwambia taxi, chukua huyu mpeleke mahali fulani. Akasema alipotoa pesa akawapatia, pastor akatawanyika. Pastor akapotea. Akawa na taxi mpaka kwa alipofika amempeleka kwa mtu ambaye ni Mnigeria atakayemsaidia arudi katika nchi ya kwao. Akasema ule jamaa akamlipia ndege. Alikuwa anashuhudia kanisani. Pastor akasema mimi sijai kanyaga Saudi Arabia, hata sijui inakuwa pande gani, sijawahi. Lakini mtu wa nne unapokuja, mtu wa nne anapotumwa, haijalishi mahali uko, anasema kila moja, anasema wifi zao, anasema maneno yao. Mtu wa nne anapokuja, hata milango ikiwa imefungwa, Yesu akaingia. Tena wanafunzi akawaambia pateni amani. Mtu wa nne alipokuja, hata Lazaro siku nne kaburini ananuka, alipokuja alisema ufungue, wacha toke. Mtu wa nne akifika, maisha hubadilika, hali hubadilika, hata mali chochote ambacho walipoteza, atangaza urejesho. Chochote ambacho walipoteza, afya yako, maisha yako, kazi yako, atangaza urejesho, atangaza urejesho. Pokea roho ya kurejeshewa, pokea roho ya kurejeshewa, pokea roho ya kurejeshewa. Haleluya. The fourth man
Amen.
ya pia.
Amen.
Simama na miguu yako. The fourth man ya pia anakaa kama mwana wa miungu. Watu wa Mungu, Mungu ametuahidi kutuokoa kwa chochote. Hata ujikute umeenda wapi na uko pande gani, Mungu ameahidi kukuokoa na chochote, na vita yote, na hali zote. Ameamua na amepanga. Sisi tunaona kama Mungu ako mbali na sisi. Yuko mbali na sisi. Na hakuna kitu unataka kufanya Mungu ambaye hajui utakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hajui utakifanya. Anajua hata kesho yako. Kabla ulale, kabla uamke, wanga amejua kile kufanya. Amen. Ndio mwambie Mungu asante. Uko na kwenda Bwana. Hata kama kutawaka moto, tuma mtu wa nne akaniokoe, akanitetee. Omba, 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 omba. Masauti yako mbele za Bwana. Kila mtu omba, omba, omba. Omba sasa. Ambia Bwana, mtu wa nne Baba anapotokezea akaje mfalme. Mtu wa nne Bwana anapokuja, anapokuja, anapokuja. Sa mtu wa nne anapokuja Bwana akanitetee, ukanipiganie. Inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Jiombe, jiombe. Jiombe, mwambie Bwana, may the fourth man akatokezee kari mapito itakayopita. Mwana wa Mungu, wewe msaada wetu, wewe nguvu yetu, wewe uzima wetu, wewe amani yetu, wewe baraka yetu, wewe kibali yetu, hata ulipoenda kwa kila madha leo unasema popote ambapo ulipokwenda ulitenda mema, hata Farao na jeshi yake ulimzamisha. Maana Bwana ulichungulia katika uso wa moto. Baba naomba Pigania watoto wako, chochote ambacho kimeandikwa anyamasisha, chochote ambacho ila moto anayepitia watoto wako Baba, naomba wapiganie, wapiganie, wapiganie. Hawatakwama, hawatashindwa. Maana Bwana mkono wako wa baraka na kibali na ushindi na upenyo utawabeba, utawabeba, utawabeba. Natangaza kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, kila moto wa maisha yako ifike mwisho, kila vita wa maisha yako na watoto wako ifike mwisho. Natangaza kila vita wa maisha yako, haya vita wa maisha yako, kila vita wa maisha yako ifike mwisho. Vita ya afya ifike mwisho. Ninang'oa chochote adui alipanda kwa roho yako, kwa mwili wako, ng'oka, ng'oka haya magonjwa ya kula pesa kila majira, out by fire, out by fire. Milango yako waliyefungwa, wachawi, mapepo,